Maridhiano na makubaliano na marais wanne, hatua ambayo wengine waliikosoa na kuitaja kama usaliti.
Naam, lakini kwake yalikuwa maamuzi ya kizalendo ya kushinikiza umoja, upendo na amani, maamuzi ambayo yameeleweka wakati wa kifo chake.
Wapo walio na hofu na kesho na kesho kutwa ya taifa letu la Kenya. Je, ni kumaanisha baba ameenda, wazazi wake hawapo? Baba ameenda vipi hukusu hawa watoto zaidi ya milioni 55 watafanya kipi kuanzia sasa na kuendelea? Baba ametangulia mbele za haki. Je, boma lake litasambaratika? Haya ni maswali ambayo kama taifa sote tunapaswa kujiuliza.
Naam, alitumia maisha yake kupiga vita ukabila na kuitafuta Kenya bora iliyo na ubora kwa wote. Alitumia ushawishi wake kushinikiza mabadiliko na mageuzi ya kitaifa. Alitumia ukomavu wake wa kisiasa kuunganisha taifa. Hakutumia makovu na mateso aliyoyapitia kulipiza kisasi kwa mtu, jamii au kabila. Alitumia pumzi yake kufanya kile alichoamini ni chema kwa taifa. Kama alivyopewa jina la Gakweli, ndivyo ukweli ulivyomjenga na kuaminika, na ndivyo ukweli ulivyomponza na kuonekana adui wa maendeleo na ustawi wa taifa.
Na kama wapo waliotia shaka mapenzi wajibu katika umauti wake.
Na kama binadamu hakuwa mtimilifu na mkamilifu, lakini alipania kuleta utiifu na unyoofu nchini.
Nenda salama baba, tutaonana baadaye Agwambo.
Ukalazwe pema Jakom, Utakumbuka Tinga.
Kapumzike Gakweli.
Hakika sasa, ili kuweza kuendelea kufuatilia kile ambacho wenzetu wamekianzisha kuanzia asubuhi ya leo, ikiwa lengo na makusudio ni kukupa matukio ya moja kwa moja katika safari ya mwisho ya mwenda zake Raila Amolo Odinga, ambapo kesho inatarajiwa ndio kwa siku ambayo atapumzishwa katika makazi yake ya milele.
Na kwa hivi sasa, mtazamaji, tunafahamishwa kwamba shughuli ya kutazama mwili wa hayati Raila Odinga imeweza kukamilika nyumbani kwake huko Bondo, kaunti ya Siaya, ambako utakuwa usiku, ambapo ulipokewa na familia yake wakiongozwa na mjane wake Mama Ida Odinga na wanawe Rosemary na Raila Junior, jamaa na wakazi wa eneo hilo.
Mwili huo ulisafirishwa kwa ndege ili kuokoa muda, na baada ya familia na baadhi ya viongozi kutazama mwili huo, wakazi nao walipewa fursa ya kutazama mwili wa marehemu na kutoa heshima zao kabla ya mazishi kesho siku ya Jumanne.
Na Munira Muhammad anasimulia mambo yalivyokuwa.
Muda mfupi baada ya saa 10 alasiri, ndege iliyokuwa imebeba mwili wa hayati Raila Amolo Odinga iliwasili nyumbani kwake katika shamba la Opoda, Bondo, kaunti ya Siaya kwa mara ya mwisho. Mwili wake ukipewa heshima na taadhima, ambapo ulihudumu katika ndege hiyo na wanajeshi chini ya uangalizi wa viongozi wa kidini na kusafirishwa kwa muda mfupi hadi eneo maalum lililokuwa limetengwa kwa shughuli ya kutazama mwili wa marehemu.
Sisi wote tutaweza kumwaga buriani.
Awali ilikuwa imearifiwa kwamba marehemu Raila kwanza angepelekwa hadi katika boma lake ili familia yake na jamaa wa karibu kutoa heshima zao kabla ya kuletwa hapa. Kwani mpango ulibadilishwa, kwani inaarifiwa kwamba wakati wa
Kama umefanya kazi media tafadhali.
Mmoja Raila Odinga, binti ya Raila
Tafadhali toka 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 toka. Kwa heshima kubwa sana kwa media mwende pale ndio mpate picha mzuri huko.
mwili wa mwenda zake na kutoa heshima zao. Kisha alifuatia mwanawe Raila Junior
If you're not a police officer, sasa.
Asante.
wa chama.
Wewe, we don't need any raia here.
Baadaye wakazi wa kijiji hiki pia wamezungumza kumpa buriani mwili wao
Tutaomba muweze kuondoka hapo wenzangu,
Shughuli hii inatarajiwa kuendelea hadi jioni ya Jumamosi kabla ya mazishi baadaye.
muweze kuondoka hapo tafadhali. Turuhusu wanajeshi waweze kutekeleza wajibu wao kwa heshima na taadhima.
Waliojitokeza kutoa heshima zao ni kwa wingi, mara kwa mara ukipata changamoto. Shughuli za kuchimba na kujenga kaburi iliendelea katika eneo atakapozikwa mwenda zake Raila, Kang'o ka Jaramogi, kando ya alipozikwa babake Jaramogi Oginga Odinga. Kabla ya hapo, ibada ya mazishi itaandaliwa katika chuo kikuu cha Jaramogi ambapo viongozi wakuu hapa nchini na wa kimataifa wanatarajiwa kujumuika na familia, jamaa na wakazi wa Bondo kumpa buriani.
Basi upande ule wa pili tunaomba wale ambao wanaweka screen zetu,
Na kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari na ujenzi huo umezingatia vigezo vilivyowekwa.
Na kwa sasa wahandisi wanatengeneza sehemu ya chini ya kaburi lililobomolewa na kuimarisha kuta.
Na hayati Raila atazikwa kando ya babake hayati Jaramogi Oginga Odinga siku ya Jumapili.
anayeshughulikia lights, tafadhali bulb iliko. Thank you, thank you. Asante. Imezima tena. Thank you.
Mama Ida Odinga amewarai wananchi kuzingatia amani wakati wa shughuli za mazishi ya hayati Raila Odinga.
Na akizungumza nyumbani kwake Opoda Farm huko Bondo, Siaya, Mama Ida alishukuru kwa jumbe nyingi za rambirambi kutoka kwa watu mbalimbali nchini na kimataifa.
Mama Ida aliwarai Wakenya kutofanya fujo wakati wa hafla ya maombolezo na mazishi, akisema kwamba mumewe marehemu Raila Odinga alikuwa mpenda amani.
None of us knew that the time had come that my dear husband, Raila Amolo Odinga, was going to leave us. But since the time has come, we have to deal with it the way it is. I just want to make a small statement concerning the situation. I know Raila was loved by his people, his family, his community, his party members, Kenyans, Africa, and even many parts of the world. The way I'm saying this is because I've received condolences messages from many, many parts of the world, and tomorrow I hope I'll be able to read for you. Now, I want to appeal to our people. I want to appeal to our people that we must mourn Raila in peace. It is a solemn occasion. It is not an occasion of confusion. Things work better if we do it in a solemn manner. I want to appeal. I've been to many international funerals. I was in the funeral of Nelson Mandela. I was in the funeral of Winnie Mandela. I was in the funeral of President Magufuli here in Tanzania. It was a solemn occasion. It is only through a still voice that we can be able to hear and understand one another. I've lost my husband. My children have lost their father. People have lost their brothers. Many, many Kenyans have lost their loved ones.
Afisa wetu sasa akiweza kuleta mwili huu mahali hapa,
With me is Mrs. Tsvangirai, Her Excellency.
kiona viongozi wetu wa kidini,
You all know
hali kadhalika commanding officer ambaye amepewa jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba shughuli zote na heshima za kijeshi zinatekelezwa jinsi inavyostahili.
Mr. Tsvangirai from Zimbabwe. She's arrived in this country, and she's arrived here at Opoda Farm to mourn with us. We are forever grateful. They've been our friends. Morgan Tsvangirai and Raila have been close for many years, and we are happy to receive her in this village at this time. Thank you very much.
Good afternoon. I'm standing here with a heart full of sadness on the passing of Baba. I could not think of any place to be today than to be with Mama Ida. They are our family.
Husband have been very close. So I mourn with the people of Kenya today the loss of the great man, father of us. I thank you.
Maintain order.
Na mtazamaji, tukiendelea kuona hivi sasa tunaambiwa na Samu Gituku kwamba ni kama mita 5 hivi kutoka pale mwili ulipokuwa na kupelekwa nyumbani, na kwa hivi sasa unaona ni mwili ukiwa unashukishwa katika nyumba ya marehemu Raila Amolo Odinga.
Tusipite hapo ma.
Opoda Farm amefika nyumbani, ambapo kwa mujibu wa utaratibu tuliopewa ni kwamba mwili huu utalala hapa nyumbani usiku wa leo na asubuhi kupelekwa moja kwa moja katika chuo kikuu cha Kabondo cha Jaramogi ili kwa misa ile.
Na misa yenyewe tumearifiwa kwamba itaanza mwendo wa saa 3 hadi saa 7. Mtazamaji, picha hizo zinakujia moja kwa moja kutoka Opoda Farm. Inamaanisha kwamba mwili tayari umeshafika nyumbani mwa hayati Raila Amolo Odinga kwa hivi sasa kutoka uwanjani ambapo maelfu ya Wakenya kutoka eneo hilo la Bondo pia walipata nafasi na fursa ya kipekee.
Katika uwanja ule wa ndege ndani ya shamba lile, na kwa hivi sasa itakuwa ni wakati tu wa kukaa pale, mambo mengine yaendelee ya kifamilia, mila na tamaduni.
Na kwa hivi sasa naona bado jeshi imeweza kushika doria kuhakikisha kwamba wanahakikisha kila kitu.
Tusikie kinachoendelea sasa.
Ah. Umeshika.
Senior Juma. Senior.